Kuzungumza nawe kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kubwa ni kutoa ufafanuzi wa kile ambacho naamini baadhi yetu hatujakielewa, na ni vyema tukakifafanua vizuri ili tukielewe, ili tuende vizuri zaidi. Tulianza na kuondoa virus katika damu na mashine husika inathibitisha kuwa virus hawaonekani, lakini bado mwili unaashiria au unazungumza kupitia vipimo kuwa bado una maambukizi. Ile ni kumbukumbu, lakini kama kumbukumbu haijatoka, muhusika inamchanganya kwenye kutaka kuoa, inamchanganya kwenye kusafiri, inamchanganya kwenye mambo mengi. Tukaendelea kupanua wigo, tukaja na 4A5 ambao ni kirutubisho, ni chai ambao mtu anakunywa kutwa mara tatu, saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Kila kukicha tunajaribu kutafuta ni namna gani tuweze kufikia kwenye lengo kwa muda mfupi mno. Hatimaye tukaja na chai. Lengo ni nini? Safari zote hizi kutoka kwenye 4A5 mpaka kwenye chai ni kutafuta mstari mmoja kwa muda mfupi ili mtu awe huru kufanya kazi zingine, aondokane na mawazo kwa yeye ni mgonjwa, ili aendelee kujipanga vyema kukabiliana na maisha yanayomkabili kwa sasa au kwenye safari yake ya maisha. Ufafanuzi wa kwanza kwenye chai, tumejitolea watu 90. Hadi leo tuna watu 30. Katika watu 30 waliorejea au watakaorejea, kwa mfano leo tulikuwa na watu watatu na wote tumewaambia warejee, lakini mmoja kabla sijasema hawa watatu wa leo, ningetoa wito kwa anayetaka chai, ni vizuri tukaonana kwanza, mimi na yeye tukapima, tukaona inastahiki kiwango gani, kwa sababu hatutaki kukaa na mtu siku mbili awe hajapata mstari mmoja. Nikijua kabla hujanywa, maana yake nitatoa ufafanuzi kitu gani kifanyike ili saa 10 jioni au 11 tuweze kuhakiki na tuweze kupata kile ambacho tunachokusudia. Nimekiona hicho leo, ukitizama vipimo nilivyotuma leo YouTube, huenda vimekamilika au bado viko hewani. Mmoja bado ana matumizi ya ARV na imempeleka sehemu kwenye presha kubwa sana, imempeleka sehemu kwenye miguu kujaa na ganzi kuwa nzito sana kwenye miguu. Kwa kiwango kile sumu ni ya kutosha. Sasa utatizama vipimo vyake viwili, namna ilivyoganda na namna ilivyoshindwa kutembea na namna ilivyokuwepo, na tumekubaliana baada ya kujua hilo ili kesho airudie chai, lakini kwa kiwango kikubwa zaidi ambacho nitatoa maelekezo. Sasa tunapotoa maelekezo, maana yake hatutaki kujirudia. Hatutaki.